Ni shida? Kwa nini kila mara tukienda kwa uchaguzi kuna shida? Kwa nini kuna ubaguzi katika taifa letu? Ubaguzi ya kikabila, ubaguzi wa kijinsia, ubaguzi kimaendeleo. Tunataka kusuluhisha. Tuko na katiba mpya, lakini shida bado zipo. Vile vile, kwa nini hali ya ufisadi imepanda? Wengine zenu kuweza kutumia ili kumaliza ufisadi katika taifa letu. Kwa nini tuko na ufukara na vijana hawawezi kupata ajira ya kutosha? Unajua Kenya hii tulipopata uhuru kulikuwa na watu idadi ya milioni 8. Sasa idadi ya watu wetu milioni 47, lakini idadi ya kitaifa ile take, national cake haipanuka. Watu wanazidi kugawana, lakini hii national cake haipanuki. Kwa sababu kuna wengine wanalala njaa, hawana chakula. Vijana wamemaliza shule, wana vyeti lakini hakuna kazi. Wazee wamestaafu, hawana riziki. Wamama hawana kazi. Ndio sababu tukasema tutafute mbinu ya kukuza hii maneno yote, kupanua keki ya kitaifa. Kuna wale wote ambao wanasema wanakopa keki wanaiba, chapata wanararua, alafu anakuja na makodi anapatia vijana. Naruhusia hii vijana kama vijana, chukua ile wheelbarrow, enda nayo. Wheelbarrow haiwezi kusuluhisha shida ya vijana wetu. Vijana wetu wanataka kazi ya maana. Ili kazi ya maana itapatikana tukifuata hii mtindo tunaelekea. Ndio sababu tukaleta mambo ya BBI.
I saw former Attorney General, former Chief Justice Mutinga say that our responsibility is to make sure that we allow the rights of other people to be protected whatever they do. But I want to tell former Chief Justice this: those people who have been given responsibility of who we expect higher character and higher behavior must know that those rights they want, we also have the same rights. Those people must know, William Ruto must know, we cannot break up Kenya. We want Kenya to remain together. We want to disagree on principle, but don't tell us that you want us vita itakuwa kwa wale na sisi. Kenya hii hakuna wale na sisi, tuko Wakenya wote. Hii bwana ilikuwa na Uhuru Muigai Kenyatta miaka 8 bwana. Wacha kutusumbua bwana. Wacha kutusumbua William. Wacha kuambia vijana ati Kenya hii itakuwa ya mahustler na matajiri. Kenya hii tuko maskini, lazima tuwe na viongozi wana akili timamu kusuluhisha shida za Wakenya.
Magavana, tumepata shida sana. Hii miezi 3 na nusu ambayo zimepita. Tutakuwa na pesa katika kaunti. Nataka nimshukuru Rais, alituongeza pesa mwaka ujao, na pia ameweka sahihi gawanya pesa iende kwa kaunti. Ningeomba wale ambao wameanza kampeni ya 2022 mapema watupe nafasi sisi kwa kaunti tufanye kazi yetu, kwa sababu this is the time, especially us who are serving the second term, to leave a legacy in our counties. Rafiki yangu David Ongwae anatoka, hata mimi natoka, na namaliza muhula wangu. This is the time, is the beginning time to make sure we Success the development that we promised our people.
Governor of Taita is here, I hear. Kwa sababu ya hivi barakoa sikuoni vizuri. Mana ndio. Mana to. Namba. Kwa hivyo ni wageni wetu wazuri, tunafurahia sana. What I would like to say is that when this heat is beginning slow and make his friends known to us. The governor here is my great friend. When you want to call me, you ask him, he will bring me.
Endelea kutulia hivyo, tutaendelea na mkutano. Give us probably a number. Thank you so much, Bishop and the team, for the work they have done. Tumefanya kazi nzuri sana. Tunashukuru sana and we really appreciate. So, Raila Amolo Odinga, I can say mnafurahia kuna sisi hapa. Watu wanakupenda. Thank you. I can see the Chair Council of Governors, the members of Parliament are with us. My name is Sorobi Muturi Erastus. All right. I'm here because Dennis is my good friend, and the family members, they are my good friends. We were to Buri. Was my year mate. And Dennis used to come. Alikuwa anapenda kuja kututembelea. He was doing mentorship and such. And me, I really concentrated so much on the wife. So I discovered later that yes, he was a friend to me, but he was not really a good friend. He was just fake. He had some other interests. But we really appreciate this, my good brother, tumpigie makofi. Thank you so much, Dennis Onsarigo. He is a good, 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 good friend. Now, ladies and gentlemen, I know we have so many on behalf of the family, and probably I'll be able to invite one or two, and then we go to the other team. Thank you so much. Tupige makofi mazuri anapokuja. That is the elder son to this family, Joseph Onsarigo. Karibu sana.
Fanya hivi. Asanteni sana. Baba yangu amekufa because for the rest of my life I've never ever thought to come near Raila Amolo Odinga. So, excuse me. So, if you think I am a small man now, I am big. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, the former president, and of course, we are, anyway, you know me, I'm a civil servant, I cannot talk. They know. Para namuonanga kwa TV, great. Mr. Ongwae, sometimes back, he was our boss, because me, I'm a civil servant. Namuonanga kwa TV, wakati anajali the problems that we have in Kenya. I feel so much happy, so much happy. But now, I don't have much to speak. Our MCAs, our women representative, Janet Ong'era, Janet Ong'era, Janet Ong'era, hapa, hapa. She's my sister. Wakati unga ilikuwa inakosa kwetu, tunakimbia kwao. That is not the most important thing that I am now going to say.
Ile kitu naenda kusema, watu wetu, asanteni sana kwa kuja kutupatia pole. Ningeongea mengi kuhusu Raila. Baba yako akikuangalia, let him stay well. Siwezi ongea mengi.